Yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ya Ilala upande wa BAKWATA Taifa. Hivyo basi na mimi nikiwa ni mwana Ilala najivunia kuwa pembezoni mwa shekhe wangu Shekhe Adamu Mwinyipingu, nikisimama naye hapa ama tukishiriki pamoja katika jambo hili ambalo kwa kutajwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, kwa kutajwa kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tuondoke tukiwa Allah tabaraka wa taala ameturidhia kwa sisi kuwepo katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika siku hii ya leo. Na kwa kusema haya kwa machache, niseme Sheikh Adamu Mwinyipingu, fali tafadhali mashkuran, tuje tukusikilize kwa yale ambayo utakuwa umetuandalia. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Ya man lahu anat alwujuhu bi asriha rahban wa kullu alkainati tuwahidu. Anta alilahu alwahidu alhaqqu alladhi kullu alqulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Wa ya Rasul Allah, ya khayra mab'uthin wa afdala mursalin wa shafi'a qaumin adnabu wa asa'u. Anwaruka al'uzma idha ma hallat yawm alqiyamati fil wara su'ada'u. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, tuna kila sababu za kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anatuneemesha sisi kama wanadamu kwa neema mbalimbali, na miongoni mwa neema hizo ni kutujalia kuwepo katika eneo hili na muda huu, kwani hili sio ujanja wetu wala kujua sana kwetu, isipokuwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka sisi tuwepo katika eneo hili kwa muda kama huu. Kuna wengi wenzetu ambao tunaowafahamu na tusiowafahamu, yawezekana muda kama huu wako katika maeneo ambayo badala ya kupata thawabu wanapata dhambi. Lakini mimi na wewe kuwafikishwa kuwepo hapa, hii ni neema kubwa. Angalau kwa uchache tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu, binafsi nasikia furaha kubwa na kujikuta ni mtu mwenye izza na sharaf kwa kuona kwamba Pinki Hijabu, taasisi hii adhimu ambayo imejikita katika kufanya matamasha mbalimbali na haswa yale yenye kulenga kutoa maelekezo sahihi katika jamii za watu, hususan kwa mama zetu, kuona kwamba wameandaa jambo hili muhimu la kuukaribisha kuaga mwaka wa Kiislamu na kuukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu 1442, kwamba jambo hili linafanyika katika wilaya ya Ilala, jambo ambalo au wilaya ambayo kiutawala mimi ndio nimepewa jukumu la kuweza kuisimamia, kuhakikisha kwamba maadili yanaimarika katika wilaya hii. Lakini kama alivyosema aliyenikaribisha kaka yangu Sheikh Hamisi, kwa upande mwingine ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mbalimbali katika wilaya yetu hii ya Ilala, kuashiria kwamba amani na utulivu vinaimarika katika wilaya yetu kwa kuongea na makundi mbalimbali ya watu, yakiwemo vijana ambao ndio wako katika kipindi kigumu na kizito ambacho wanaweza wakatumika kwa njia mbaya ili kuweza kuhatarisha amani.
Lakini sisi kama viongozi wa dini na kama mwenyekiti tumechukua jukumu hilo kuhakikisha kwamba vijana tunawaelekeza katika misingi mizuri na kuwaomba na kuwaasa wasitumike kama nyenzo ya kuweza kuhatarisha amani katika wilaya yetu hii ya Ilala, hatimaye mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Binafsi nimefurahi sana kuona jambo hili linafanyika katika maeneo haya. Lakini katika namna nyingine, sisi kama Waislamu tuna fursa ya kipekee ya kuweza kujitathmini kupitia mwaka huu. Ukiona zinaandaliwa hafla kama hizi za kukaribisha au kupokea mwaka mpya, maana yake kwamba kuna mwaka uliokatika, kuna mwaka uliokwisha. Na wewe kama Muislamu, kama mwanadamu, mara tu baada ya kukamilika kwa mwaka, hebu kaa chini ujifanyie tathmini. Mwaka uliopita kuna malengo yapi uliyojiwekea, na katika hayo malengo yapi uliyofanikiwa na yapi ambayo hukufanikiwa? Na je, kwa utafiti wako wa haraka haraka, ni sababu zipi ambazo zimepelekea usifanikiwe katika yale malengo yako uliyojiwekea? Lakini sasa mwaka mpya au mwaka mwingine umefika, unajiwekea mikakati gani ya kuweza kutatua zile changamoto ambazo zimekusababishia wewe usifanikiwe malengo yako mwaka uliopita, lakini umejipangaje katika mwaka huu? Mwaka mpya Alhijria una historia kubwa katika Uislamu. Msomaji wetu wa Qur'an Ustadh Hassan hapa amesoma aya muhimu sana ambazo tunatakiwa sisi tujitathmini kupitia aya zile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika ya hisabu ya miezi inayokamilisha mwaka mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, na ndani ya miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi minne hiyo. Maana yake kwamba kama ulikuwa na spidi ya kufanya kheri katika miezi mingine, basi ndani ya miezi hii zidisha spidi hiyo. Na kama ulikuwa na spidi ya kuyakimbia madhambi katika miezi mingine, basi ndani ya miezi minne hii ongeza spidi kuyakimbia maovu, usiyakurubie kabisa, jiweke mbali, kwa sababu ukiwa karibu na maovu ni wazi kwamba unatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba dunia hii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ametutajia katika hiyo miezi minne mitukufu, akasema thalathu mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana: Dhulqa'da mfungo pili, wa Dhulhijja na mfungo tatu, wal Muharram na mfungo nne, wa Rajabul fardu alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab ambao uko kati ya Jumada na Shaaban. Kwa hivyo hii ndio miezi minne mitukufu: mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mfungo 10. Sisi tumo ukingoni mwa mwezi wa mfungo tatu. Inawezekana kama haukuandama leo, maana yake tumeingia katika mwezi 30 na tutamalizia kesho, na kesho kutwa itakuwa mwezi mosi el Muharram, kwa maana tutakuwa tayari tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1442 Hijiria. Mwaka huu una historia kubwa kwetu sisi Waislamu, Na kwa nini uitwe Hijiria? Hapo mwanzoni hapakuwa na muundo na utaratibu kama huu ambao watu walikuwa wakihesabu na wakijua, isipokuwa baada ya changamoto kadhaa zilivyojitokeza ikaonekana iko haja ya kuweza kujua kwamba mwaka wetu sasa unaanza lini na unaishia lini na tuuite kwa jina gani mwaka huo. Kuna riwaya kadhaa ambazo zimepelekea mpaka jambo hili likawa katika sura ambayo tunayoiona. Inasemekana wakati wa uongozi wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari alimwambia Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwamba zinatujia barua zako lakini hazina tarehe. Lakini katika riwaya nyingine inasemekana kuna watu walidaiana, walikopeshana, makubaliano yao walipane katika mwezi wa Shaabani. Sasa kila Shaabani ikifika, lile deni linazidi kwenda mbele mpaka jambo hili likafika kwa Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na yeye katika kuliuliza akahoji kwamba ni Shaabani iliyopita, Shaabani hii tulionayo au Shaabani ijayo, hilo halijulikani. Basi katika upande mwingine ikaonekana kwamba lazima tuweke mipaka ya kuweza kujua ni mwaka gani watu wanaweza wakadhibiti mambo yao yatakayoweza kuwarahisishia katika kuyaendea maisha yao na kujengewa mazingira ili waweze kumudu haya maisha. Ndugu zangu, Khalifa Umar aliwaita wenziwe kama kiongozi, lakini hakuwa mwenye kukata shauri, bali aliwaita masahaba wengine na kuweza kushaurizana nao katika jambo hili tunalifanyaje. Na huu ndio utaratibu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelielekeza hilo katika Qur'ani ya kwamba wa amruhum shura bainahum, Waislamu mambo yao huwa wanayaendesha kwa kushaurizana. Shawir akhaka innabat alayka naibatun fal'ainu tara ma dana wa ma naha walakin la tara nafsaha illa bimir'atin. Mshairi huyu anasema taka ushauri kutoka kwa ndugu yako linapokufika jambo. Fal'ainu tara ma dana wa ma naha, jicho siku zote kazi yake ni kuona kilicho mbali na kilichokuwa karibu. Walakin la tara nafsaha illa bimir'atin, lakini jicho haliwezi kujiona lenyewe isipokuwa kwa msaada wa kioo. Ukitaka jicho lako lijione, huwezi ukaligeuza geuza likajiona, ni lazima uende kwenye kioo na jicho hilo liweze kuonekana katika muundo huo. Ndugu zangu, khalifa huyu aliwashauri wenziwe, jambo gani tufanye na mwaka wetu tuuanze tuuite kwa jina gani? Shura mbalimbali zilifanyika na rai zilitolewa. Walisema kwamba tuanze mwaka wetu huu tokea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama tunavyojua, laqad kana maulidul Mustafa sallallahu alayhi wasallam bashiran linnasri, kuzaliwa kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ni ishara ya ukombozi. Basi mwaka wa Kiislamu tuite au tuanze pale alipozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wengine wakasema hapana, tuanze pale ambapo au tuite kwa jina lile ambalo Qur'ani imeanza kuteremka. Qur'ani ilivyoanza kuteremka tuanzie pale. Lakini wengine wakasema hapana, tuanze mwaka wetu huu wa Kiislamu pale alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kifo chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitazama katika yale mambo ya mwisho aliyoyasema, ukiyaleta katika maisha yetu ya kawaida, utaona wazi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi kubwa aliifanya wakati roho yake inatoka. Moja katika mambo aliyokuwa akiyasema wakati roho inakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, mimi naondoka katika huu ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu, mimi hofu yangu kubwa kama hutosimama imara, Kuweza kupotea haki za dhaifu wawili katika hii dunia, akamkusudia mwanamke, alyatimu walmar'a, mwanamke na yatima. Watu hawa usiposimama imara, basi haki zao zitapotezwa, hawatakuwa na haki. Mwanamke hatothaminiwa kama vile ambavyo nimemkuta wakati unanikabidhi kazi ya kuweza kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwaleta katika nuru ya Uislamu na uongofu. Mwanamke kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa kitu chenye kuonekana kuwa kina thamani, bali alikuwa anamilikiwa, hana uwezo wa kumiliki, alikuwa hana uwezo wa kufanya jambo lolote lile, hana thamani. Lakini baada ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya mwanamke ilibadilika na kuonekana kwamba na yeye ni kiumbe anayehitajika katika huu ulimwengu, na lau kama si mwanamke, ulimwengu hauwezi kuwa katika hali hii tunayoiona. Mwanamke ana nafasi kubwa, nafasi yake haiwezi kumithilika, na hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza hayo kwa upana mkubwa kabisa, ili watu wajengeke kuona kwamba huyu mwanamke ana nafasi kubwa. Kwa hivyo mwaka huu wa Kiislamu waliposema tuanze alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya yote pia yalizingatiwa kuonekana kwamba huyu mwanamke aliyepotezewa thamani yake huko mwanzoni sasa imekuja kurejeshwa, na hali ilikuwa wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Ilikuwa akipewa habari mmoja wao kwamba mkeo kajifungua mtoto wa kike, uso wake unabadilika, anatoka kabisa katika hali ya kawaida, anakwenda kujificha kutokana na mkosi aliyopewa. Anajiuliza, mtoto huyu wa kike aliyezaliwa aishi naye katika hali ya kumtesa mpaka afe au amzike hali ya kuwa yuhai? Lakini agizo la Allah subhanahu wa ta'ala alilomwagiza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ala saa ma yahkumun, tambueni jamani, hilo mnalolifanya si zuri, halina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamtakiwi kumdharau mwanamke, hamtakiwi kumnyanyasa mwanamke, hamtakiwi kumuona kama vile ni kitu ambacho kinachonunuliwa hakina thamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia mahala akasema, adhamu nisai baraka man bakarat bi untha, mwanamke mwenye baraka mwenye thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwanamke atakayeanza kujifungua uzazi wake wa kwanza akajifungua mtoto wa kike. Huyo ana thawabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ikabadilika kutoka katika kumchukia mwanamke katika jamii na kwenda katika hali ya kumpenda, na kila mmoja akiingia katika suala zima la kuoa anatamani mkewe aanze kujifungua mtoto wa kike. Kadhalika anaondoka Mtume alisimamia jambo hilo. Lakini wengine wakasema hapana, mwaka huu wa Kiislamu tuanze au tuite jina la kuhama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Na hilo Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, na mimi naunga mkono katika rai hii, kwa sababu hijra farraqat baina al-haqqi wal-batil, hijra ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imetenganisha kati ya haki na batili, imeweka wazi kila mmoja mwenye haki yake. Ilikuwaje tukio hili ndugu zangu la kuhama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina? Ilikuwa ni katika jumla ya mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuzingatia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa katika huu ulimwengu, amezaliwa katika mji wa Maka, amelelewa pale, amepewa utume akiwa Maka, na amewalingania watu takriban kwa miaka 13 akiwa Maka, akiwatangazia annahu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hapana mola isipokuwa Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na mjumbe wake. Ndugu Waislamu, Wakati Bwana Mtume anaendelea kulifanya jambo hilo, maudhi na kero zilishamili. Mtume alikuwa akiudhiwa, akifanyiwa mambo mabaya. Masahaba waliteswa kwa sababu tu ya imani zao. Lakini mwisho wa siku wale washirikina walipoona bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na zoezi lake la kumtangaza Mungu mmoja, walikutana siku moja katika Darun Nadwa, wakashaurizana, na ulikuwa mkutano maalum, mkutano ambao uliitishwa na Abu Jahal kama mwenyekiti wa kikao hicho, na walialikwa wajumbe kutoka maeneo mbalimbali, na hata Ibilisi laini na yeye pia alihudhuria katika mkutano ule akiwa amevaa mavazi ya wazee waliotoka sehemu moja inaitwa Najd, naye akahudhuria katika kile kikao. Wajumbe walipotimia, mkutano ulifunguliwa. Abu Jahal akatoa angalizo kwamba in aradtumul haditha fi sha'ni Muhammadin, tumeitana hapa tunazungumza habari za Muhammad. Yeyote atakayetaka kuzungumza habari hizo, fatahaddathu sirra, basi msipaze sauti, sauti zenu ziwe chini. Kaila yasma ilahu Muhammad bima naqul, ili Mungu wa Muhammad asisikie haya tunayojadili hapa. Fayukhbira Muhammadan bima naqul, akamwambia Muhammad wake yote tuliyosema. Kwa hivyo tuzungumze kwa sauti ya chini, tusiwe na jazba, ili Mungu wa Muhammad asisikie yale tutakayoweza kujadiliana hapa. Hili ni angalizo la mwenyekiti. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, fanyeni siri kauli zenu, mazungumzo yenu yafanyeni kuwa siri, kila mmoja azungumze kwa sauti ya chini, au hata mkidhihirisha, hakika ya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua dhamira zilizomo katika nyoyo za watu. Lam tataharrak bihi al-alsina, ulimi haujatingishika kusema, tayari Mwenyezi Mungu ashajua kwamba wewe unataka kusema jambo gani. Kwa hivyo hiyo mnajidanganya tu, kama kupewa taarifa Muhammad atapewa, lakini endeleeni na zoezi lenu. Mjadala uliendelea na rai zilitolewa. Moja katika rai zilizotolewa kwamba mmoja alitoa agizo au wazo, mimi naona tumchukue Muhammad tumfunge mpaka afikiwe na mauti, yani awekwe ndani mpaka afe. Wazo hilo likapingwa kwamba hivi hamjui kama Muhammad ana familia? Leo ikifikia mahala ndugu yao kafungwa mahala fulani, hawa Banu Hashim watakubali? Patakuwa hapatoshi hapa. Kwa hivyo hiyo sio rai ya kwenda nayo. Lakini rai nyingine ikatolewa kwamba tunaona Muhammad tumtoe katika mji wetu, tumfukuze aende mbali. Lakini rai hiyo pia ikapingwa. Abu Jahl akasema, alam tarau hulwa lisanihi, hamuoni nyinyi ulimi wake, maneno yake ni matamu, wa adba kalamihi, na utamu wa yale maneno yake. Muhammad ana maneno mazuri, ni fasaha wa kuzungumza. Tukimtoa hapa tukampeleka katika eneo jingine, ni wazi kwamba huko watakusanyika watu, watamuunga mkono, atakuwa na kundi kubwa, anaweza akarudi tena kwa mara nyingine na akaweza kufanya lile ambalo anataka kufanya. Hiyo sio rai. Abu Jahal akasema, mimi nina wazo, wazo langu halijawahi kuwazwa na mtu yoyote katika nyinyi hapa toka mzaliwe. Inni ara an naktula Muhammadan, mimi naona tumuue Muhammad. Iblis akasimama akasema, arra'yu ma qala sahibukum, na mimi naunga mkono rai ni hii aliyosema mwenyekiti, Muhammad auliwe tu, ndio tutakuwa tumemaliza tatizo. Jambo likatolewa min nahiyati niqasha ila nahiyati tanfidh, limetolewa katika upande wa majadiliano, sasa linapelekwa katika hatua ya utekelezaji. Namna gani tutamuua Muhammad? Akitumwa mtu na kwenda kumuua mara moja, familia ya Muhammad haitakubali. Wazo jingine likaja, tutafute kijana kutoka katika kila kabila, kisha apewe panga, Waizunguke nyumba ya Muhammad usiku, akitoka tu kwenda kuswali avamiwe mara moja, kisha wamuue. Ile damu ya Muhammad itakuwa imetapakaa kwa makabila yote hapa Maka, na familia ya Muhammad haitaweza kufanya vita na familia zote hizi. Wazo likawa hilo. Ndugu zangu, kilichotokea, waliwekwa mahala, Mtume yuko ndani, vijana wale tayari washaizunguka ile nyumba, kila mmoja ameshika panga, na wakiangalia katika sehemu zile za milango wanaona kabisa Muhammad yule pale amelala, wakisubiri muda gani atatoka ili waweze kumvamia. Abu Jahal kama mwenyekiti wa kikao kile alikuwa anapita pale na kuwaambia vijana, iyyakumul lailata an yafutakum Muhammad, mabwana tafadhalini asije akawapita Muhammad, chonde chonde jamani, kuweni makini, leo ndio leo, msipoteze nafasi hii, leo ndio tunamaliza mambo yote. Muda ulipofika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwashushia usingizi wale vijana wakalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akawa anasoma suratu Yasin mpaka alipofika waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akawa anarudia rudia eneo hilo, aya hiyo anairudia rudia, na huku akichukua mchanga akiwamwagia mwagia kwenye vichwa vyao na masikio yao, hawaamki. Mpaka Mtume alivyotoka sallallahu alayhi wasallam akakutana na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, akaenda wakachukua wanyama wao wakaondoka mpaka pangoni wakajificha. Asubuhi ilivyofika, vijana wameamka, wakiangalia pale kitandani wanamuona mtu kalala. Walivyovunja mlango na kuingia, wakamkuta ni Ali ibn Abi Talib. Kihistoria ndiyo fidaiyul awwal fil Islam, ndiyo ninja wa kwanza katika Uislamu, Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ana historia kubwa katika Uislamu, kama ilivyokuwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Pamoja kwamba Ali ibn Abi Talib alitamani na yeye usuhuba huu, kuhama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitamani awe yeye badala ya Abu Bakar, lakini kura imemwangukia Abu Bakar, ndiyo akaondoka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajificha pangoni. Wakiwa pangoni, habari zimeenea katika mji wa Maka kwamba Muhammad katoroka, ameondoka yeye na Abu Bakar na hawajulikani walipo. Kuna mtu mmoja ni mtaalamu wa kuangalia alama za nyayo, akafuatilia mpaka pale pangoni, akasema Abu Bakar na Muhammad wako humu. Lakini kwenye lile pango alikuja yule buibui, nasaja al-ankabutu khuyutahu, buibui aliyetandaza ule uzi wake fi famil ghar, katika ule mlango wa pango. Akaja ndege akataga katika, katengeneza kiota akataga kwenye ule uzi wa buibui. Yule mtaalamu alipowaambia Abu Bakari yuko humu, walimwambia kwamba siku zote huwa unazungumza maneno ya sawasawa, lakini katika siku ambazo unatuongopea ni leo. Huyu buibui ameweka utando wake hapa inavyoonekana kabla miladi Muhammad, kabla Muhammad hajazaliwa. Iweje leo utuambie yuko humu? Kama kaingia jana usiku, si angevunja vunja mpaka mayai haya? We muongo bwana. Abu Bakari anasema lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, lau mmoja wao angelitazama chini kidogo, angeinama kuangalia chini kidogo, wangetuona. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume akamtuliza rafiki yake Abu Bakar kwamba usifikiri kwamba sisi hapa tuko wenyewe tu, inna Allaha ma'ana, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nasi hapa. Kwa hivyo usihadaike Abu Bakar, wala usibabaike, hawataweza kutuona. Wakati mtume yuko kwenye pango, Abdullah ibn Abi Bakar yeye alipewa kazi ya kukusanya habari. Hebu tafiti huko mtaani watu wanazungumza nini kuhusu Muhammad. Anakusanya habari mchana, usiku anazipeleka kwa Mtume Muhammad pale pangoni.
Mwanawe Abu Bakar anaitwa Asma binti Abi Bakrin, yeye alipewa kitengo cha chakula na usalama wao. Alikuwa anachukua chakula anakipeleka kwenye pango kwa uficho. Kwa muda wa siku tatu waliishi pale. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu aling'atwa na nyoka akiwa ndani ya pango, na inasemekana nyoka yule maskini hakuwa nyoka, bali alikuwa ni mkubwa katika wakubwa wale wa majini. Walisikia kwamba kuna sayyidul khalaiqi wal bashar, kuna bwana wa viumbe atakuja hapa, na wao wakataka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakari alimzuia, na ndiyo maana akamgonga katika mguu wake au mkono wake katika riwayati mbalimbali. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka haraka alitoka pale akaelekea sasa katika mji wa Madina. Lengo na maksudio ni kunusuru imani yake, lakini pia kuunusuru umma na kuutoa katika viza vya ujinga na kuupeleka katika nuru ya imani na Uislamu, waondokane na kuabudu yale waliokuwa wakiabudu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa Madina walijiandaa kwa ajili ya kumpokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama tulivyosema, kutokana na muda kwa haraka haraka, watu wa Madina siku hiyo walipanda katika vilele vya mitende. Kila mmoja anatafuta mtende mrefu zaidi ili apande yeye atengeneze historia katika maisha yake ya kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kuja Madina, yeye ndio alikuwa wa kwanza kumuona, kwa sababu alipanda juu ya mtende mrefu zaidi. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia pale Madina, walitoka wanawake na dufu zao, wakawa wanaimba kasida maarufu, talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta'i jita sharrafta almadinata marhaban bika ya khaira da'a. Alipokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kasida kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alistakiri katika mji wa Madina, na baada ya kustakiri pale, katika mambo aliyoyafanya mwanzoni mwanzoni kabisa, bana masjidahu sharif, na ndiyo maana mwaka mpya huu ukapewa jina la Hijra. Tazama vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kuvisimamia wakati alipofika Madina. Alijenga msikiti. Hii ni ishara kwamba msikiti ni taasisi muhimu katika jamii ya Waislamu. Msikiti una malengo yake, msikiti una taratibu zake. Bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa leo kuona Waislamu tunaleta mizozo na migogoro katika misikiti yetu, jambo ambalo lau kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama angelikuja hapa mara moja, wallahi sisi tungewekwa katika nafasi ya namna gani? Lakini yote tunayoyafanya haya, kutengeneza migogoro katika misikiti yetu, Bwana Mtume anayaona, kwa sababu malengo ya kuwekwa msikiti siyo yale ambayo sisi leo tunayafanya. Migogoro katika misikiti ya nini, ikiwa msikiti ni taasisi muhimu katika jamii ya Waislamu? Msikiti ndiyo kila kitu. Hakuna mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathamini kuliko msikiti. Siku moja Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi alialikwa mahala, kulikuwa na mkutano mkubwa. Mutawalli Sha'rawi ni mwanachuoni mkubwa wa Kimasri, ni bingwa katika upande wa tafsiri na lugha, lakini alikuwa mcha Mungu kubwa, alikuwa anapenda sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa mutafawiki katika hili kwa sababu hapiti aya katika tafsiri inayomzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa atamtukuza. Hagusi aya yenye kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa atamswalia. Kwa hivyo alikuwa na nafasi kubwa imamu huyu Muhammad Mutawalli Sha'rawi, kama mgeni rasmi katika mkutano ule wa wanachuoni wakubwa duniani.
Mwenyekiti wa ule mkutano alionekana kama vile anahitaji vitu fulani. Alivyopewa nafasi Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi akasema, mimi leo nataka niulize suali, lakini suali hili na imani hakuna mtu atakayeweza kulijibu. Anaowaambia ni madukturi, ni watu ambao wana elimu kubwa, lakini anawaambia hamuwezi kujibu swali hili, isipokuwa nitaomba mje kunijibu kesho. Swali langu ni kwamba aina dhahaba ma'u ghusli Muhammad, maji aliyooshewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake yalienda wapi? Ni suali ambalo kila mmoja hakutegemea kwamba litaulizwa. Mkutano ulivyoghairishwa siku ile na kuendelea siku ya pili, kwa sababu ni mkutano ambao umechukua takriban siku 7. Kila mmoja alivyorudi nyumbani kwake kaingia kwenye maktaba yake akichukua vitabu vya sira kuzungumza wafatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba pale mtume alioshwa vipi, maji yalikuwaje, wametafuta hawakupata. Lakini yule mwenyekiti wakati ana moja katika vitabu vya sira kashika hivi anasoma, akapitiwa na usingizi. Alipopitiwa na usingizi akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa mahala na pembeni mwake kuna mtu ameshika taa ile ya kandili. Haraka ule bwana mwenyekiti akamkimbilia Mtume akamsalimia, halafu akamuuliza, aina dhahaba ma'u ghuslika ya Rasulallah, maji ulioshewa Mtume yameenda wapi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwashiria yule bwana aliyeshika ile taa pembeni, akasema kamuulize yule, anajua. Huyu mwenyekiti akaenda akamuuliza yule bwana kwamba aina dhahaba ma'u ghusli nabii, maji aliyoshewa Mtume yameenda wapi? Yule bwana akasema yale maji tabakhara, yalitengeneza mvuke yale maji. Thumma saida ila samaa, kisha yakapanda kwenda mbinguni. Wa nazalat ala hayati al-amtar, kisha yakateremka katika njia kama vile matone ya mvua. Fakullu qatratin buniya makanuha masjidun, kila mahala ambapo tone la maji yale limeanguka basi utajengwa msikiti eneo hilo. Sallu ala nabi. Yule bwana akaamka. Alivyoamka akawa na hamu asubuhi ifike aende kwenye mkutano atoe jawabu. Walipofika kwenye mkutano, Imamu Muhammad Mutawalli Sharawi akajifanya kama hayupo vile, haulizii. Mwenyekiti akamuuliza, Imamu, hutaki jawabu la swali lako la jana? Watu wote ndio wakasema, wakazinduka wakasema, ehe, tulikuwa tunahitaji. Imamu akamuuliza mwenyekiti, jawabu unalo? Akasema yeye, nimepata jawabu. Akasema haya, hebu tuambie maji aliyoshewa Mtume yameenda wapi? Akasema yale maji bwana yalitengeneza mvuke, yakapanda juu, yakateremka kwa njia ya mvua, na kila mahala ambapo tone la maji yale limeanguka utajengwa msikiti eneo hilo. Imam Muhammad Mutawalli Sharawi akamuuliza mwenyekiti, man allamaka hadha, nani kakufundisha hilo? Mwenyekiti akasema allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amenifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imamu akasema la, hapana, hajakufundisha Mtume jawabu hilo, bal allamaka hamilul qindil, isipokuwa akakufundisha yule mzee aliyokuwa akabeba taa pembeni mwa Mtume, ndio kakwambia hayo na sio Mtume. Mwenyekiti akamuuliza Imamu Muhammad Mutawalli Sharawi, waman a'lamak, nani kakujulisha kwamba pembeni kulikuwa na mtu? Kweli alikuwepo, wewe umejuaje? Imamu akasema ana huwa hamilul qindil, mimi ndio nilikuwa nimebeba ile taa. Sallu ala nabi. Amepata sharafu na izza hii kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammad. Sasa lengo langu kuleta kisa hichi kwamba msikiti si mahala pa kuchezea. Ukitengeneza migogoro misikitini, tambua unatangaza vita vikubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza alilolifanya Mtume baada ya kufika Madina, bana masjidahu sharif, alijenga nyumba yake tukufu, kwa maana msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulioko kule Madina, ndiyo Mtume kaujenga.
Na msikiti ule ulipojengwa ulikuwa na makusudio. Miongoni mwa kazi zake ni makanu sila baina al-abdi wa rabbi, na hizi ndio kazi za msikiti. Ni sehemu ya kumfanya mja atengeneze mahusiano mazuri kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala, msikiti. Lakini baada ya kujengwa msikiti, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya cha pili, akha baina almuhajirina wal ansar, alitengeneza udugu kati ya muhajirini, Waislamu waliotoka Maka na Waislamu wa Madina, wakawa kitu kimoja, wakawa wanarithiana ndugu wale, mpaka ilifikia mahala udugu walivyoshibana. Mmoja katika mabwana wakubwa pale Madina alimwambia ndugu yake kutoka Maka, we ndugu yangu, umeacha mali zako, umeacha wake zako huko, mimi wewe ni ndugu yangu, nimepewa na Mtume Muhammad, njoo uone mali zangu hizi, tuzigawanye sehemu mbili, nusu chukua na nusu niachie. Lakini nina wake wawili hawa, sio nikuchagulie, chagua katika hawa wake zangu wawili umpendaye nimuache, baada ya eda kumalizika uoe wewe. Imani ya hali ya juu, jambo ambalo mimi na wewe sijui kama tutaweza. Na kama itafikia mahala tuseme kwamba haya tuna imani hiyo, basi utamchagua ule mkorofi mkorofi anayekuudhi kila siku, bwana ngoja nimwache huyu alafu uoe. Manake kwamba unampelekea moto mwenzio, balaa kubwa litaweza kumfika. Lakini ndugu wale walifanya hayo, mtu anamwambia chagua katika wake zangu umpendaye, halafu nimuache wewe umuoe baadaye. Lakini bwana huyu akasema hapana, kuhusu wake zako baki nao, na kuhusu mali yako pia baki nayo. Mimi ninachotaka unipe mtaji tu, halafu unionyeshe soko liko wapi. Mimi mwenyewe ni mtaalamu wa biashara, niwezeshe mtaji. Hakuna sababu ya kunigawia nusu ya mali yako, nipe mtaji tu. Watu walifikia hivyo katika hali ya imani zao. Ndugu zangu, kilichofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafuata wasiokuwa Waislamu, akawaambia sisi tunaishi katika mji mmoja, tunakaa katika nchi moja, kila mmoja ana haki ya msingi ya kuishi katika hii dunia. Na hayo ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal arda wada'aha lil anam. Ardhi Mwenyezi Mungu ameiumba kwa ajili ya viumbe wote, sio Muislamu au asiyekuwa Muislamu. Muislamu na asiyekuwa Muislamu ana haki ya kuishi katika ardhi hii, na sisi tunaishi katika Madina moja. Sasa hebu njooni tupange mpango mkakati wa namna gani tutaimarisha mji wetu katika nyanja zote za kiuchumi, kiulinzi, usalama na mambo mengine ya kimaendeleo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale jamaa walivyokuja, alikubaliana nao katika mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni hurriyatul aqida, uhuru wa kuabudu, kwamba wewe unaona kwamba huyo ndio Mungu, muabudu tu, na mimi namtangaza annahu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na katika hili Bwana Mtume alijipanga. Kuna watu wengi wameingia katika Uislamu sio kwa sababu ya vitisho, kushikiwa mapanga au vitu vingine au kuwekewa vikwazo vya kiuchumi. Hapana, waliingia katika Uislamu kwa tabia njema alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walitamani kuingia katika Uislamu na wameingia. Kuna mtu anamkusudia kumuua Mtume Muhammad, amekamatwa na Umar akaletwa mbele ya Mtume Muhammad. Ya Rasulullah, huyu anataka akuue, ndio lengo lake, na mimi nimemdhibiti katika hali ya usalama zaidi. Unasemaje ya Rasulullah, tumuue? Mtume kwanza akawaambia mfungueni kwanza. Akafunguliwa. Anaulizwa Mtume, tumuue? Anasema hapana. Hal ahdhartum lahu ta'aman, mshampa chakula? Wanasema bado, mpeni chakula kwanza ale ashibe. Akapewa chakula akashiba. Anaulizwa, bwana, vipi nia yako bado iko pale pale? Sasa mimi nia yangu iko pale pale, lazima nikuue. Mtume akamwambia hapa uwezi, bora tu uondoke, halafu muda mwingine utanitafuta kwa namna unayojua utaniua, lakini hapa hutoweza. Kwa hivyo wewe nenda tu. Yule bwana akaondoka, kaachiliwa. Baada ya dakika 10 15 anarudi, anatangaza Uislamu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Si kawaida mtu anayetaka kufanyiwa lile halafu yumo ndani ya uwezo wa kufanya jambo lolote halafu yeye asamehe kirahisi, lakini hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya.
Kwa hivyo katika upande wa hurriyatul aqida, uhuru wa kuabudu, Mtume alijipanga kikamilifu na hakuna kumteza nguvu mtu kuingia katika dini, la ikraha fi dini. Na sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatutakiwi kutumia nguvu kutangaza dini. Inatakiwa tuitangaze dini kupitia akhlaki zetu, kupitia tabia zetu, namna tunavyoishi. Ifikie mahala asiyekuwa Muislamu atamani kuwa Muislamu, lakini atatamani vipi na magomvi misikitini imetawala? Kwa hivyo hurriyatul aqida, hilo Mtume alikubaliana nalo. Lakini jambo la pili, hurriyatu shakhs, hurriyatu rai, kila mtu awe na uhuru wa mawazo. Yani mtu akiwa na wazo alilete katika mamlaka husika, na wazo hilo lijadiliwe kwa kina, likiwa na natija nzuri liendewe, na kama litakuwa natija yake si nzuri, basi itafutiwe namna ya kuweza kuliweka ili yule aliyetoa rai ile asionekane kuwa kazungumza neno pumba. Yani kila mmoja aheshimiwe mawazo yake. Halafu jambo la tatu na la mwisho ilikuwa hurmatul Madina, uzalendo. Watu wafundishwe namna ya kuipenda nchi yao. Jambo lolote likijitokeza la kijamii, kwa pamoja watu washirikiane bila ya kujali dini zao, bila ya kujali utaifa wao, muda wa kuwa wanaishi katika eneo moja. Hilo Mtume alilipanga na walikubaliana hivyo. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa pana uhuru wa kuabudu, na sisi katika Uislamu sio siri, japokuwa watu wengi sana wameghafilika na mashekhe zetu hawatuambii kwamba hata biashara, neno biashara katika Uislamu ni ibada, tena lina mlango mkubwa. Mmoja katika wanachuoni wa tasawuf aliulizwa, ala tusannifu kitaban fi zuhdi, hivi huwezi ukatengeneza kitabu kinachozungumzia kuipa nyongo dunia? Akasema hapana, siwezi kufanya hivyo, bali niko mbioni kuandaa kitabu kinachozungumzia kuuza na kununua. Alipoulizwa kwa nini, akasema dini yote hii ya Uislamu ipo kwenye kuuza na kununua, kwa maana ya biashara. Na hilo Mtume alilijua, na ndio maana baada ya kustakiri pale Madina akafanya utafiti wa haraka, akagundua uchumi hauko mikononi mwa Waislamu. Ndipo akaenda mahala katika soko lile akafanya utafiti, akagundua kuna mambo mengi mabaya, mambo ambayo katika hali ya kawaida hayawezi yakamuinua mkulima, bali atakuwa anakandamizwa. Na wakulima zama hizo walikuwa wengi. Kwa hivyo alichofanya, akaenda mahala akatafuta eneo, akalizungusha lile eneo, akasema hadha sukukum, hili soko lenu jamani. Likatengenezwa soko jipya, soko ambalo Mtume aliliwekea utaratibu maalum. Aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu ana haki na wajibu wa kufanya biashara katika soko hilo. Moja katika vitu ambavyo Mtume alikataza kwenye soko aliloliweka, alisema hatuhitaji madalali. Yaani mkulima akitoka Msanga na papai lake aje kuuza yeye kama yeye, hakuna dalali. Katoka Msanga na papai lake, dalali anaambia bwana, hapa leo ustawi wa bei, papai linauzwa shilingi 300, kumbe linauzwa 700. Kwa hivyo mkulima anapata shilingi 300, inakatwa 100 ya ushuru, anaondoka na 200 yake kila papai, wakati dalali kule amechukua 400 bila wasiwasi wote. Kwa hali hii mkulima huyu lini atanyanyuka kiuchumi? Mtume akaondoa udalali katika soko. Na baada ya muda walijikuta watu wamemiliki uchumi wa kiasi kikubwa sana. Hayo ndio katika jumla ya malengo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaweka mara tu baada ya kufika Madina. Na si hayo tu, mengi Mtume aliyaweka, na haya aliyopatikana kwa faida yake kwa ustawi wa Uislamu na jamii kwa ujumla, ikaonekana mwaka wa Kiislamu kuitwa Hijiria ni haki, kwa sababu ni tukio ambalo limekwenda kuamsha hisia za watu katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na mambo mengine, na kuwatoa watu katika unyonge na kuwapeleka katika amani na furaha, ili majambo yaweze kukaa sawa sawa. Na ndio maana mwaka wetu huu ukaitwa Hijiria, kwa sababu tukio lenyewe hili lilikuwa linazungumzia au limebeba maana kubwa kabisa ya maisha ya mwanadamu, bila ya kumwangalia ana dini gani, muda wa kuwa ni mwanadamu na anaishi katika huu ulimwengu, Hijiria pia inamhusu. Ndugu zangu Waislamu, nimeongea kwa kiasi kikubwa sana.
Na kawaida ya maneno ifikie mahala yawe yana mwisho, lakini tumejaribu tu kwa kiasi kidogo kuangalia kwamba tukio hili la hijra lina maana gani, lakini asili yake ilikuwaje na tunajifunza nini kupitia hijra hii. Ikiwa kwamba mwaka wenyewe unaitwa hijiria, na wewe Muislamu, hebu jiwekee malengo. Kule kwenye tasawuf tunaambiwa man dhahaba bighairi hadafin la yasil, mtu atakayefanya jambo bila ya malengo hawezi kufanikiwa. Mwaka 1442 unapofika Muislamu, jiwekee malengo. Unataka ufanye nini katika mwaka huo?